Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minal bid'i wa minan nar. Ya hibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuturejeshea uhai kwa mara nyingine baada ya mapumziko madogo, akaturejeshea tena uhai. Hii ni neema kubwa, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuna wengi ambao walilala salama lakini hawajaweza kuamka salama. Ima wengine wanajiandaa, ni wagonjwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta tiba. Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi ili waweze kupata tiba. Lakini pia kuna ambao wametangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wanajiandaa kwa ajili ya kuzika. Sisi kuamshwa tukiwa tuko salama ni neema, na kwa neema hii kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali salatu subhi jamaatan. Hii nayo pia ni neema nyingine miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku hii ya leo kuna wengi ambao bado wamelala, hawajaona umuhimu wa kuamka na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bado wako vitandani. Lakini mimi na wewe Allah ametupa taufiki na neema hii ya kuamka na kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tukaona tuianze siku yetu kwa ibada. Hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo pia ni gumu. Nafsi huwa hazipendi kukaa na kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anapotupa taufiki na mapenzi ya kukaa kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii nayo pia ni neema nyingine tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ambazo Allah anatuneemesha ni nyingi sana. Yaani ukianza kuhesabu mmoja mmoja hautaweza kupata idadi yake. Kwa hiyo neema ambazo Allah anatuneemesha ni nyingi. Kikubwa ni sisi kuendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali yoyote ile tutakayokuwa nayo, maana neema ni nyingi kupita maelezo.
Tukiwa tunaendelea kujifunza alkitabu au kitabu Alfiqhu l-Muyassaru fi Dhawi alkitabi wa Sunna. Jana tulianza mlango wa itikafu na bado tunaendelea nao. Leo tutaingia almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu katika mlango wa itikafu, ambao mas'ala ya tatu inasema zamanul i'tikafi wa mustahabbatuhu wa ma yubahu lilmu'takifi, muda wa kukaa itikafu na suna za itikafu na yale mambo ambayo ni halali kuyafanya mtu anapokuwa yuko kwenye itikafu. Tukianza na la kwanza, zamanul i'tikafi wa waktuhu, muda wa kukaa itikafu. Almukthu fil masjidi miqdaran min az-zamani, kukaa na kujituliza msikitini kwa muda fulani ambao utakuwa umeukadiria, huwa rukunu al-i'tikafi, hiyo ni nguzo ya itikafu. Falau lam yaqa al-mukth, ikiwa kama hakutopatikana mtu kukaa na kujituliza fil masjid, msikitini, lam yanaqidu al-i'tikaf, itikafu ile haitofungamana na haitokuwa na malipo. Wa fi aqalli muddati al-i'tikafi, na muda mchache kabisa wa kukaa itikafu, khilafu baina ahli alilmi, kuna khilafu kati ya watu wenye elimu, wamekhtalifiana kwamba muda mchache kabisa ni upi. Wasahihu, Sheikh anasema, lakini kauli ambayo ni sahihi insha Allah, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, anna waqta al-i'tikafi, hakika muda wa kukaa itikafu, laisa liaqallihi haddun, hauna muda wake kwa uchache, hakuna. Fayasihu al-i'tikafu, inafaa kukaa itikafu miqdaran min azamani, kwa muda utakaoweza kukadiriwa katika zama, wa in qalla, hata kama muda huo utakuwa ni mchache. Illa anna al-afdala, isipokuwa ilivyokuwa bora, alla yaqilla al-i'tikafu an yawmin au lailatin, lakini ilivyokuwa bora muda wa itikafu usipungue siku mchana mzima au usiku mzima, kwa uchache kabisa, au muda ambao ni bora kukaa itikafu isiwe ni chini ya masaa 6, masaa mpaka 12. Li'annahu lam yunqal 'ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala an ahadi min ashabihi, wala haijapokelewa kutoka kwa masahaba zake, al-i'tikafu fima duna dhalika, itikafu ambayo iko chini ya mchana mmoja au usiku mmoja. Kwa maana tunaposema mchana mmoja ni mtu kuingia kwenye itikafu baada ya kuswali salatu subhi, anakuwa amejiandaa, anakaa itikafu mpaka jioni. Au pale mtu anapokuwa ameswali salatu almagharibi akakaa itikafu mpaka salatu subhi. Huu ni muda ambao ni bora, masaa haya ndiyo masaa bora mtu kukaa itikafu. Wa afdalu awqati al-i'tikafi al-ashru al-awakhiru min Ramadhana, na muda ambao ni bora kabisa kukaa itikafu ni masiku 10 katika mwezi wa Ramadhani, masiku 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani.
Lihadithi Aisha radhiyallahu anha asabiqi, kwa ushahidi wa hadithi ya Aisha ambayo imetangulia, tulisema kwamba Aisha anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allahu, mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume alikuwa linapoingia kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, masiku yote 9 au masiku 10 anakuwa yuko msikitini. Fa in i'takafa fi ghairi hadha alwaqti, ikiwa mtu atakaa itikafu muda mwingine ambao si katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, jaza, itafaa, dhalika, hilo litafaa, lakinahu khilafu al-aula wal afdal, lakini atakuwa ameenda kinyume na jambo ambalo ni bora. Kwa hiyo kama ni mwezi wa Ramadhani, basi kaa itikafu katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Waman nawa al-i'tikafa al-ashri al-awakhiri min Ramadhana, atakayenuia kukaa itikafu katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, swalla al-fajra, ataswali salatu al-fajri, ataswali swala ya subuhi, min sabihati al-yawmi al-hadi wal-20 fi al-masjid, ataswali alfajiri siku ya 21, ataswali msikitini, alladhi, msikiti ambao yanwi al-i'tikafa fihi, amenuia kukaa itikafu katika msikiti huo. Thumma yadkhulu fi i'tikafihi, kisha ataingia katika itikafu yake. Wayantahi bighurubi shamsi akhiri yaumi min Ramadana, na mwisho wa itikafu yake itakuwa ni mwisho kuzama siku ya mwisho kabisa baada ya kuzama jua siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, imeandama Shawwal, hapo ndio itakuwa ndio mwisho wa itikafu yake. Jambo la pili, mustahabatuhu, suna za mtu anapokuwa amekaa itikafu. Ni mambo gani ambayo anatakiwa kuyafanya ni suna kwake yeye? Wal i'tikafu ibadatun yakhlu fiha al-abdu bikhaliqihi, itikafu ni ibada ambayo mja anajitenga na Mola wake, mja anakaa faragha na Mola wake na muumba wake. Wayaqta'u al-alaiqa amma siwahu, na anakata mahusiano mengine ambayo sio mahusiano ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa yuko na Allah. Fayustahabbu lilmu'takifi an yatafarraa lilibada, ni suna kwa mtu anapokaa amekaa itikafu, ni suna kwake yeye awe faragha kwa ajili ya ibada. Fayukthiru min as-salati, azidishe kuswali swala, kama ni swala za suna azidishe kuswali swala za suna. Wadhikri, na azidishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadua, na azidishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qiraati alquran, na azidishe kuisoma Quran. Wataubati wal istighfari, na azidishe kutubia na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahwi dhalika min at-ta'ati, na mengineyo ambayo ni katika taa, allati tuqarribuhu ila Allahi ta'ala, mambo ambayo yanamweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni suna kwa mtu anapokuwa amekaa itikafu ajishughulishe na ibada, asiwe amekaa itikafu huku anafanya kuchati, anaongea na simu, anapiga stori ambazo hazina maana, anasema kwamba mimi nimekaa itikafu. Hapana, mtu anapokuwa amekaa itikafu anatakiwa ashughulike na mambo ambayo ni ibada. Miongoni mwa mambo hayo ni kuswali, Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah, kusoma Qur'ani, kutubia na kuleta istighfari na ibada zingine ambazo ataweza kuzifanya. Hii ni suna kwake yeye, na itikafu yake inakuwa na malipo makubwa, inakuwa na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalitha, tatu, ma yubahu lilmu'takifi, mambo ambayo ni halali kuyafanya mtu anapokuwa amekaa itikafu. Wayubahu lilmu'takifi alkhuruju min almasjidi lima la budda minhu, nasema ni halali kwa mtu aliyekaa itikafu, ni halali kwake kutoka msikitini kwa ajili ya kufuata kitu ambacho hakina budi akifuatilie. Kalkhuruji lilakli, kama vile kutoka kwa ajili ya kwenda kula, washurbi, na kwa ajili ya kwenda kunywa. Idha lam yakun lahu man yuhdhiruhuma, ikiwa atakuwa hana mtu wa kumpelekea chakula, ikiwa atakuwa hana mtu wa kumpelekea vinywaji. Walkhuruju liqadai alhaja, na kutoka kwa ajili ya kwenda kukidhi haja. Walwudhuu, na kutoka kwa ajili ya kwenda kutawadha. Min alhadathi, kutokana na hadathi iliyompata. Walightisalu min aljanaba, na mtu kutoka kwa ajili ya kwenda kuoga janaba. Kwa hiyo kama kuna haja ya kutoka, kama kuna dharura ya kutoka, anaruhusiwa kutoka, kama vile kwenda kutafuta chakula, kama hakuwa ameandaa chakula akawa nacho msikitini, kutoka kwa ajili ya kwenda kula anaruhusiwa. Kutoka kwa ajili ya kwenda kutawadha, ametengukwa na udhu, inaruhusiwa. Anatoka kwa ajili ya kwenda kuoga, amepata dharura ya kuoga, anaruhusiwa kutoka. Wayubahu lahu tahaddathu ila nnasi fima yufidu, lakini pia ni halali kwake yeye kuzungumzana na watu katika mambo ambayo yana manufaa, katika mambo ambayo yana faida. Kuna mambo ya kupangilia, yawezekana ni kiongozi na amekaa msikitini kwa masiku kadhaa, kuna ratiba zinatakiwa ziendelee. Akakaa na watu akawapa maelekezo, alafu akaendelea na itikafu yake. Au watu wa nyumbani kwake wamekuja wanahitaji labda matumizi, kama vile matumizi tu ya kawaida ya nyumbani, anaweza akaongea nao akawapa maelekezo. Wasualu an ahwalihim, na pia ni halali kuuliza hali zao kwamba mnaendeleaje. Kama yuko msikitini akaamua kupiga simu, jamani, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri, basi akaendelea na ibada yake ya itikafu. Ama atahaddathu fima la yufidu, ama kuzungumza mambo ambayo hayana faida, napiga story tu. Wa fima la dharurata fihi, na kuzungumza mambo ambayo hayana dharura ya kuyazungumza. Fa innahu yunafi maqsuda al-i'tikafi, mambo hayo yanakwenda kinyume na makusudio ya itikafu. Wama shuria min ajlihi, na yanakwenda kinyume na yale yaliyowekewa sheria katika itikafu. Wayubahu lahu an yazurahu ba'dhu ahlihi wa aqaribihi, na vile vile ni halali kutembelewa na watu wa nyumbani kwake. Kama ni mke anaweza akamtembelea mume wake akiwa amekaa itikafu, na watu wake wa karibu, watoto wake, ndugu zake, wanaweza wakaenda wakamtembelea, wakamsalimia, wakaendelea na kazi zao. Wa an yatahaddatha ilaihi saa min zamanin, na vile vile ni halali kukaa na yeye akazungumza naye kwa muda fulani. Kama ni mke amekuja, wanaweza wakakaa wakazungumza kidogo. Kama ni mtoto amekuja, wanaweza wakakaa wakazungumza kidogo. Kama ni ndugu amekuja, wanaweza wakakaa wakazungumza kidogo, wakapeana mambo mawili matatu, na akatoa maelekezo katika baadhi ya maeneo. Walkhuruju min mu'takifihi litaudiihim, na vile vile ni halali kutoka msikitini kwa ajili ya kuwasindikiza wale ambao walikuja kumtembelea akiwa katika itikafu yake. Anaweza akatoka na akawasindikiza. Lihadithi Safia radhiyallahu anha, kwa ushahidi wa hadithi ya Safia mke wa Mtume, qalat, Safia anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama mu'takifan faataitu laila, Asema Mtume alikuwa amekaa itikafu, nikamwendea usiku. Fahaddathtuhu, nikazungumzana naye. Thumma qumtu fanqalabtu, kisha nikanyanyuka kwa ajili ya kugeuka nirudi nyumbani. Faqama ma'i, akasimama pamoja na mimi, liyaqlibani, ili aweze kunisindikiza. Alhadith wa maana liyaqlibani, anasema yaruddani ila baiti, kwa ajili ya kunirudisha mimi nyumbani kwangu. Maana ilikuwa ni usiku na ni mwanamke amekwenda, amemtembelea, wamezungumza, wamepanga walioyapanga, kisha akamrejesha, akamsindikiza, akarudi nyumbani, na kisha Mtume akarudi kuendelea kukaa na itikafu. Walilmu'takifi an yakula, na ana ruhusa mtu aliyokaa itikafu kula, wayashraba, na kunywa, wayanama fil masjidi, na kulala kidogo msikitini. Yani asije akaona labda ninapokuwa nimekaa itikafu siruhusiwi kula, siruhusiwi kunywa, siruhusiwi kulala. Wewe ni mwanadamu, unatakiwa kulala kidogo. Ma'al muhafadhati ala nadhafati almasjidi, pamoja na kuchunga usafi wa msikitini. Msikiti unatakiwa ni msafi. Wa siyanatihi, na kuulinda usiwe ni wenye kuchafuka, kwa sababu unapokula msikitini unaweza ukachafua, unapokunywa msikitini unaweza ukachafua. Kwa hiyo unapokula au kunywa unatakiwa uwe makini, usichafue nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne na ya mwisho, mubtilatul i'tikafi, mambo yanayobatilisha itikafu, mambo yanayoharibu itikafu ya mtu. Yabtulu li'tikafu bima yali, inabatilika itikafu kwa mambo yafuatayo. La kwanza, alkhuruju min almasjidi lighairi hajatin amdan, kutoka msikitini pasina ya haja, kwa makusudi kabisa. Wa in qalla waqtu alkhuruji, hata kama wakati uliotoka ni wakati mchache. Lihadithi Aisha, kwa ushahidi wa hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Aisha anasema wa kana la yadkhulu albaita illa lihaja, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama haingii nyumbani isipokuwa kwa haja. Anapokuwa amekaa itikafu hatoki msikitini na kuja nyumbani isipokuwa kwa haja. Idha kana mu'takifan, anapokuwa amekaa itikafu. Walianna alkhuruja, na kwa sababu kitendo cha kutoka, yufawitu almuktha fil mu'takifi, jambo hilo linakosesha kukaa na utulivu kwa mtu ambaye amekaa itikafu msikitini. Wa huwa ruknu li'tikafi, na kukaa na kujituliza msikitini ni nguzo ya itikafu. Kwa hiyo ikiwa mtu atakuwa anaingia anatoka anaingia anatoka anaingia anatoka, jambo hilo linakuwa linamkosesha kukaa na kutulia, hivyo atakuwa amekosa nguzo ya itikafu na itikafu yake itakuwa imeharibika na kubatilika. Jambo la pili ambalo linaharibu itikafu, aljimau, ni mtu kukutana na mke wake. Walau kana dhalika lailan, hata kama kitendo hicho kikafanyika usiku, au kana aljimau kharija almasjidi, au akafanya jimai nje ya msikiti, akatoka akaenda nyumbani kwake, akaenda akafanya mambo hayo aliyoyafanya, jambo hilo linakuwa limeharibu itikafu ya mtu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah anasema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, na wala msiwavae wanawake na wala msikutane na wanawake na hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu msikitini. Kwa hiyo kama umekaa masiku 10 au masiku 9 umenuia kukaa kwenye muda huu ambao umenuia kukaa itikafu, hautoruhusiwa wewe kukutana na mke wako. Wa fi hukmihi, na katika hukumu ya jimai, Al-inzalu bishahawatin biduni jima'in, ni mtu kujitoa manii kwa matamanio hata kama hajakutana na mke wake. Kal istimnai, kama vile mtu kujichua na akawa ametokwa na manii, itikafu yake itakuwa imeharibika. Wa mubasharati zaujati, na kuvaana na mwanamke fi ghairi alfarji, hata kama akawa hakumwingilia, lakini kule wakakumbatiana na akawa ametokwa na manii, itikafu yake itakuwa imeharibika. Thalitha, jambo la tatu ambalo linaharibu itikafu ni dhahabu al-aqli, ni kuondoka akili, mtu kutokwa na akili. Fayafsudu al-i'tikafu biljunun, itikafu huwa inaharibika kwa mtu kuwa mwenda wazimu, wasukuri, na mtu kulewa, likhuruji almajnuni wasakrani an kaunihima min ahli alibada, kutokana na kutoka mwenda wazimu na mtu alielewa, hawa wanakuwa sio watu wanaoruhusiwa kufanya ibada. Mtu akiwa hana akili hawezi kufanya ibada. Mtu anapokuwa amelewa hawezi kufanya ibada. Kwa hiyo mtu endapo atalewa na yeye alikuwa amekaa itikafu, akili yake ikaondoka kutokana na kulewa, itikafu yake itakuwa imeharibika. Rabian, jambo la nne ambalo linaharibu na kubatilisha itikafu, alhaidhu wan-nifasu liadami jawazi mukthi alhaidhi wan-nufasai fil masjidi, ni mwanamke ambaye ameingia katika ada yake ya mwezi au mwanamke amejifungua akawa ni mwenye kutokwa na damu ya uzazi, kutokana na wao kuto kufaa kukaa msikitini. Hairuhusiwi mwenye hedhi kukaa msikitini. Hairuhusiwi kwa mtu mwenye nifasi kukaa msikitini. Imekatazwa kwamba asiwe ni mwenye kufanya hivyo. Kwa hiyo kama atapatwa na hali hiyo na yeye alikuwa amekaa itikafu, basi itikafu yake itakuwa imebatilika na imeharibika. Khamisa, la tano na la mwisho, ariddatu ni kuritadi. Yani mtu ameritadi, ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa amekaa itikafu, akaamua sasa, kuanzia leo mimi nimetoka kwenye Uislamu, mimi sio Muislamu. Ile ibada yake ya itikafu ambayo alikuwa anaendelea nayo inaharibika. Limunafatiha alibada, kutokana na mtu anapokuwa ameritadi anakuwa tayari ibada yake inakataliwa au anapingana na ibada, haruhusiwi kufanya ibada kwa sababu tayari ameshatoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wali qaulihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah aliposema, la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Allah, ikiwa utafanya ushirikina, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yataporomoka na kuharibika kwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ni kitu kibaya sana. Yawezekana umefanya mambo mema mengi, umefanya ibada nyingi, ukaja ukamshirikisha Allah mara moja tu, zile ibada zote ambazo ulizifanya zinaharibika na kuporomoka na kubatilika kwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na huyo mtu aliyoritadi, anaporitadi yale matendo yake yote yanaharibika, na hata kile kitendo ambacho alikuwa anaendelea nacho, hata ile ibada ambayo alikuwa anaendelea nayo, ibada hiyo inabatilika na kuharibika. Atakapo kama ataamua kurudi kwenye Uislamu tena, basi ataanza itikafu yake moja. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.